Hello, my good people. How are you? How are you doing? Welcome to Nelly TV, my people. Stay tuned. If you have not subscribed to my channel, please, I urge you now. Just subscribe, like the video, comment. Na tunasemaga kila kitu itakuwa sawa hata tupitie magani. Si namna hiyo? Yeah, all Senior Dave's fans, I greet you, I salute you. Wacha tushikilie Senior Dave mkono, tusimuache hata apitie mangapi. Let us be with him. Kuna wale wako tu commenting vibaya vibaya na vitisho zingine zenye hazina maana. Kuna huyu msichana sijui ni lady lady sijui killer what. Ati lady lady killer. Ati we are coming for you. Who? Unajua mwenye you are coming for? Eh? Sijui ni mwanamke mgani huyo. Nimeona tu kwa comment mahali. Nimeona akicomment mahali, sijui ilikuwa kwa tulikuwa live alicomment kitu. We are coming for you. Anajiita lady lady killer. Hey. Sijui ni mwenye nasikia tu alikuwa kwa kito. Anyway, sisi tuko na Mungu, hatubabaiki, hatutishwi. Hatutishwi. So my people, Mungu anatenda. Ujumbe kutoka kwa Mungu ulisema ya kwamba Senior Dave wako na mitihani ngapi? 3. 3. Ako na mitihani tatu inafaa accomplish. We thank God moja imeenda na imekuwa successful. Imekuwa successful. We have won the game. We have won the battle. We have won. Oh. Ako na majaribio ngapi? Majaribio matatu. Kwanza, ya kwanza imeshatekelezwa, imeisha. Na tumekuwa washindi. Washindi katika Yesu. Ya pili ni kutafuta Ibrahim. Alafu ya tatu ni kwenda Zanzibar. Kama haujui, jua hivyo. Hizo ndizo tests zenye Senior Dave alipewa. Wakati mliona mtume akimwambia you have 3 tests. Now the first one tumeivunja, imetoka na tumekuwa washindi. First one imekuwa gani? Ya DCI Fredrick wakati amevamiwa na majambazi. Wakati amekuwa akifuatwa na majambazi. Nani hiyo ni team tu Bravo? Kwani ni nini gani ingine wanatafutana na DCI? Ni team Bravo ama guide wa Bravo tu? Kina OCS kina Kibeti hawa. Hiyo ni group tu moja. Sasa imagine 6, nyinyi watu wanajiita magaidi, 6 men, they are armed. Kuna mwenye ako na bunduki, kuna mwenye ako na kisu. Na wanaendea tu mtu mmoja, mtu mmoja tu. Only one person ndio mwenye wanaendea. Only one person. Si mjione vile nyinyi wajinga na wapumbavu. Mnaendea tu mtu mmoja, nyinyi watu sita wote. But kitu ya muhimu sana, the best thing ever, our DCI Fredrick is still alive. We didn't expect it. Kwa sababu zile vitisho ambazo walikuwa wanapea DCI Fredrick wanamtafuta wamumalize. Tunakaanga tu tukisema we, siku yenye watashika DCI Fredrick si watamuua. But God has stood with him. Si DCI Fredrick, ingawa hata walichukua simu wakang'ang'ana naye pale wakamuumiza muumiza kidogo, but we know everything tumewin. Na hiyo ndio umuhimu wa dhabihu. Ile dhabihu ambayo ilitolewa ndio imemsaidia. Bure kama sio dhabihu sioni. Kama sio dhabihu, sasa hii tungekuwa tunaimba nyimbo zingine tu. Mimi kitu imenifurahisha, DCI yako hai. Hiyo tu. And from here hakuna kitu ingine itahappenia wa DCI tena. Watch and see. Hasa kina Bravo akituma vitu, najua Bravo ndiye ametumanisha, lakini mission will fail. Kama walitaka kummaliza, basi hawakufanikiwa because we have God. Na kuna kitu pale DCI Fredrick alisema ati ni ameona Si vizuri mtu kutembea peke yake. Si vizuri mtu kutembea peke yake. Nikaklap. Nikasema ukweli. Kwa sababu vile unatakiwa hakuna mwenye anajua. Yaani hata ni Mungu tu alipin location ya haraka before mnyang'anye simu. Yaani ni Mungu watu wangu. Yaani Mungu anadhihirishanga, anajidhihirishanga kwa vitu different yenye huwezi elewa kumeendaje. Yaani the moment alimaliza kutuma kupini location hivi na wakachukua mnyang'anya simu. Na that's why Senior Devil alifanya nini? Alimpata. Na pia hiyo simu, but that's why Malaika alipigia Senior Devil haraka haraka akamwambia. Akaanza kukukenia apostle na nini nini. And we have won that battle. We are free. Now hiyo ndio test ya kwanza imeisha hivyo na tumekuwa washindi kama huko unajua. Test ya pili tunaenda kutafuta Ibrahim. Hiyo ndio test ya pili. Ya tatu ni kwenda Zanzibar. Alafu hiyo mission tutakuwa tumemaliza hivyo hivyo na tunarudi kwa streets. Tunarudi kwa streets. Yeah. We just pray. Let us pray for them. Kwanza mimi huwa naombea kila siku. Let us pray for them. Watu wangu nawaambia hata bila hii serikali, hata bila serikali kutusaidia. Na hata hatutaki serikali tusaidiane maana inatusaliti. Wache tufanye vitu na Mungu sasa. As long as we have mtume ile anatupea information, hatuna shida. Let us now deal with these people through God. Mungu ndiye ataweza kila kitu. Sisi hatuwezi. So hiyo ndio mtihani ya kwanza yenye Senior Devil alipewa. And we have won. Hata pale mliona mtume akisema statement, oh, Jesus talked in parables, oh, what, what, what. Wenye walielewa, walielewa. Na wenye hawakuelewa, bado wako kwa doubting, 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 doubting. He, he, kuliendaje, kwani iko nini? Hivyo tumewin. Ikiwa Freddy anaweza pambana na wanaume sita. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Dhabihu inafanya kazi. Anyway, bye bye. Sisi tuzidi tu kuwaombea. We thank our God for giving our DCI Fredrick another chance to live in this life. Another chance to live in this life. Yeah. We thank God. Tunamshukuru Mungu amempa tena nafasi ya kuishi. So bye bye my people. Let us just pray for them na kila kitu itakuwa sawa. Si namna hii.